Ndugu wanahabari, tarehe 11 mwezi wa 11 2023, siku ya Jumamosi, mapokezi ya ndugu yetu Paul Christian Makonda yatafanyika katika eneo linaitwa Kilabela Sengerema kuanzia saa 4 asubuhi. Wananchi tunaomba mjitokeze kwa ajili ya kumpokea mwenezi wetu wa taifa na mjumbe wa kamati kuu. Baada ya mapokezi atapata fursa ya kuwasalimia wananchi kwenye viwanja vya soko la zamani la Sengerema, na baada ya kumaliza hilo ndipo atakapoelekea kwenye eneo la Busisi, Kigongo Busisi, pale kwenye daraja, ambapo atakachokifanya pale itakuwa ni kupata taarifa ya serikali kuhusu hatua iliyofikiwa ya ujenzi. Siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa 11 2023, mkutano wetu wa hadhara mkubwa utafanyika kwenye viwanja vya CCM mkoa wa Mwanza kuanzia saa 4 asubuhi. Tunawakaribisha wananchi wote wenye shida, wenye kero, wenye maoni ili waweze kukutana na kiongozi wetu mkubwa aweze kutoa nasaha zake na maelekezo yake kwa serikali. Tarehe 12 ya mwezi Novemba mwaka 2023 atawasili ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, ambapo atasaini kitabu cha chama. Baada ya tukio hilo atakuwa na kikao na kamati ya siasa ya mkoa wa Mwanza. Baada ya tukio hilo atapata nafasi pia ya kuongea na wazee wa mkoa wa Mwanza, lakini pia na kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza. Tukio hilo litafanyikia katika ukumbi wa BOT Capri Point. Baada ya kuwa amemaliza hapo, tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara. Mkutano huo mkubwa wa hadhara unalenga matukio makuu mawili. Tukio la kwanza ni kusikiliza kero za wananchi. Kwa maana hiyo, nachukua nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mwanza. Yoyote yule mwenye kero aje na kero yake, atapata nafasi, atazungumza kero yake, na kiongozi wetu ambaye ni mgeni rasmi atatoa maelekezo ya kitu gani kinatakiwa kifanyike ili tatizo ama kero ya mwananchi iweze kuisha ama kutatuliwa. Jambo jingine katika hilo hilo ni kwamba wale watu wote ambao tutakuwa tuna kero mbalimbali tuje na vielelezo ama vithibitisho, kwa sababu pale pale baadhi ya kero zitaisha na baadhi ya kero zitatolewa maelekezo kwa ajili ya utekelezaji wake. Na kwa maana hiyo sasa tumewakaribisha ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, tumekaribisha madc, tumewakaribisha wakurugenzi, vile vile tumewakaribisha wakuu wa idara ili wawe sehemu ya mkutano wa hadhara, wasikilize kero na pengine watoe ufafanuzi kuhusu baadhi ya kero ambazo zinawasumbua wananchi wetu. Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi ya kutatua kero za wananchi, na ndiyo maana tunaitisha mkutano wa hadhara hadharani ili kila mtu mwenye kero aweze kuzungumza kero yake na kutatuliwa kero yake. Lakini ndani ya mkutano huo wa hadhara ndiyo sehemu fursa maalum ambayo atatoa maelekezo na maagizo ya chama kwa serikali kuhusu utekelezaji wa ilani, kuhusu mambo yote ambayo serikali imepewa kuyashughulikia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Maandalizi yamefikia 95%. Kufikia kesho tunaamini kwamba maandalizi yatakuwa yamefikia 100%. Kwa hiyo mkutano wetu wa hadhara utafanyika pasipokuwa na tatizo lolote. Tunazidi kuwakaribisha wananchi wote, karibuni, karibuni sana, tushirikiane kupata ujumbe wa Chama cha Mapinduzi Taifa.